Usisahau kusubscribe.
Kwa mbali sana unaweza ukadhani bato kati ya Marekani pamoja na Iran ni kama limeisha hivi, lakini katika uhalisia wake ni kwamba bato kati ya Marekani pamoja na Iran ndo kwanza linazidi kuchukua sura mpya. Yaani kila mmoja anataka kumwambia mwenzake kwamba mimi ni mtu mwingine kabisa kwenye kila kitu ambacho wewe unakifikiria kunihusu mimi. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa zaidi ya kama miezi mitano ambayo imepita, tuliona rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekuwa akitoa vitisho vya aina nyingi sana kwenda kule Iran, vitisho ambavyo ni vya kijeshi, lakini kama haitoshi vitisho vya kiuchumi pamoja na maeneo mengine. Na hasa kubwa zaidi, rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema yeye anahitaji kuwaondoa kabisa kabisa wale viongozi ambao anasema ni viongozi kikwazo wa Iran ambao wanaifanya Middle East ishindwe kutawalika. Sasa vikosi vya Iran vyenyewe vimekuja na mpango wao wa kumwambia Marekani kwamba yani sisi hapa tulipo tunapambana kwa sababu ya ardhi yetu na tutapambana mpaka tone la mwisho la damu yetu. Na Islamic Revolutionary Guards Corps wameanzisha operesheni zao nyingine ambazo zinalenga kuharibu baadhi ya maeneo ambayo ni maeneo washirika na huyo Marekani, jambo ambalo limemfanya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuomba kibali kwa Congress kwamba sasa anahitaji kuanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya taifa la Iran. Kwa hiyo wa Iran wao si watu ambao unawaona wakitikisika hata kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Juzi uliona walimzika kiongozi wao Ayatollah Sayyid Ali Khamenei vizuri sana, moja kati ya mazishi ambayo yanatajwa kwamba yamevunja rekodi ya ulimwengu kwa kuhudhuriwa na media nyingi zaidi kuwahi kutokea tangu dunia imeumbwa. Yani media, yani vyombo vya habari zaidi ya 400 vikahudhuria mazishi ya Ayatollah Ali Said Khamenei. Unajua walifanya hivyo kwa sababu gani? Wakasema tunahofia tukiita media chache zinaweza zikaja zile media ambazo ni mamluki zikashindwa kuonesha ulimwengu uhalisia wa kile ambacho kilitokea kwenye mazishi ya Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Sasa leo ninapozungumza, wa Iran wamekuja na habari nyingine. Ni habari mbaya na ni habari ngumu sana kwa Marekani. Kwa nini nasema hivi? Irani wametangaza hatua mpya kwenye teknolojia ya anga. Yaani wanasema wataendelea kuimarisha programu zao za anga katika kipindi cha mwaka huu na mwaka 2027, na wametangaza maendeleo makubwa sana katika programu yao ya utengenezaji wa satellite ya mawasiliano ambao wameipa jina la Nahid-3 na maandalizi ya uzinduzi wa mkusanyiko wa satellite unaofahamika kama Shahid Soleiman pamoja na kukamilisha hatua za mwisho za satellite ya uchunguzi wa dunia inayofahamika kama PARS-2. Yaani wa Iran wameona haitoshi tu kuwa na satellite yao ambayo itakuwa inafanya mambo yao wao wenyewe. Sasa wamekuja na satellite ambayo itakuwa inaichunguza dunia nzima. Maneno haya msije mkasema labda mzee Alex Guido Mvinge anayatoa kwenye kinywa chake, hapana. Maneno haya yamezungumzwa na Hassani Salarieh ambaye huyu ni mkuu wa shirika la anga la Iran linalofahamika kama Iranian Space Agency ISA, lakini pia huyu ndiye naibu waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano kule Iran. Anasema Iran inaendelea kutekeleza miradi kadhaa mikubwa ya anga ambayo inalenga kuimarisha uwezo wa taifa hilo katika mawasiliano ya satellite, uchunguzi wa dunia pamoja na teknolojia za anga. Kwa mujibu wa Bwana Salarieh, miradi hii inahusisha utengenezaji au ujenzi wa vituo vya kudhibiti satellite, maeneo ya kurusha satellite, maabara maalum za utafiti na maendeleo ya satellite za mawasiliano Nahid-2 pamoja na Nahid-3 na utekelezaji wa mradi mkubwa wa mkusanyiko wa hizo satellite kama ilivyokuwa inaitwa Shahid Soleiman. Sasa hii Nahid-3 ni nini? Hii ni amesema huyu Bwana Salarieh kwamba ipo katika hatua ya usanifu. Baadhi ya mifumo yake muhimu ikiwemo injini za kusukuma satellite zinafahamika kama propulsion system tayari zimeanza kutengenezwa, na amesema kwamba satellite hiyo inakusudiwa kufanya kazi katika eneo la geostationary orbit, geo umbali wa takriban kilomita 36,000 kutoka usawa wa dunia, ambapo satellite moja inaweza ikatoa huduma katika eneo kubwa kwa wakati mmoja.
Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ameiongea yeye, sio mimi, mimi natumika kama daraja tu. Satellite za mawasiliano zinatumika kusafirisha taarifa pamoja na takwimu ama data kwa kutumia masafa mbalimbali ya mawasiliano kulingana na kiwango cha taarifa ambacho kinahitajika kusafirishwa kwa wakati huo. Sasa mradi wa Shahidi Suleiman umefikia hatua muhimu pia. Kwenye taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa shirika la anga, anasema mradi wa mkusanyiko wa satellite unaofahamika kama Shahidi Suleiman nao unaendelea vizuri, unatarajiwa kutekelezwa kwa awamu kadhaa. Amesema awamu ya kwanza itakuwa jumla ya satellite 24 ikiwemo 18 za matumizi ya moja kwa moja, 6 za akiba ambazo zote zinatarajiwa kurushwa angani. Na kwa mujibu wa Bwana Salarieh, mfano wa kwanza wa satellite hiyo ulizinduliwa rasmi mwezi Februari na waziri wa mawasiliano na waziri wa ulinzi wa Iran. Akasema kwamba mifumo muhimu ya satellite hizo tayari imekamilika na wahandisi sasa wanaendelea na kazi ya kuunganisha vifaa vya satellite zilizobaki kabla ya kuzinduliwa. Sasa tuitazame hii Pars-2 ambayo yenyewe hii sasa muda wote itarushwa angani. Salarieh amesema satellite ya uchunguzi wa dunia Pars 2 ambayo ina uwezo wa kupiga picha zenye ubora wa chini ya mita 3 imekamilisha karibu majaribio yote muhimu na sasa ipo katika hatua za mwisho za maandalizi kabla ya kurushwa angani. Na hii Pars-2 ilizinduliwa rasmi kwa mara ya kwanza mwezi Februari 2025 kama mfano wa teknolojia hiyo na inatarajiwa kuongeza uwezo wa Iran katika kupata picha za anga kwa matumizi mbalimbali ya kiraia pamoja na matumizi ya kisayansi. Mbali na hilo, Iran imesema ipo katika hatua za mwisho za kutambulisha Rad-1, satellite yake ya kwanza ya rada. Yani kwa mujibu wa yeye anasema uzinduzi wa mfumo wa kwanza wa satellite hiyo ulitarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka jana wa Iran au mwanzoni mwa mwaka huu, lakini umecheleweshwa kwa sababu za kiufundi ambazo anasema ni za kawaida katika miradi ya kiteknolojia ya anga. Lakini pia anasema kwamba Iran tayari inaendelea na maendelezo ya Rad-2 ambayo itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kupiga picha kwa kutumia rada kuliko Rad-1. Kwa mujibu wa shirika la anga la Iran, miradi hiyo ni sehemu ya mkakati wa muda mrefu wa taifa hilo wa kujenga uwezo wa kujitegemea katika teknolojia za anga licha ya vikwazo vya kimataifa vinavyoendelea kuiandama taifa hilo. Lakini taarifa kuhusu ratiba za uzinduzi wa satellite hizo, maendeleo ya miradi na malengo yake zimetolewa na maafisa wa serikali wa Iran na maendeleo yataendelea kufuatiliwa kadri hatua za utekelezaji zitakavyokuwa zikikamilika. Sasa niliona niongee kwa jambo ili watu muelewe. Yaani unajua unapojaribu kuizungumza hiyo Iran, hautakiwi kuizungumza tu juu kwamba oh, sijui Iran limeshambuliwa sijui eneo fulani sijui no. Unatakiwa kuizungumza Iran katika muktadha wa mpango wa muda mrefu ambao taifa hilo wanaufanya. Yaani wao wana long term plan. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, nimeona kwenye moja ya matangazo yake ambayo ameyatangaza, anasema wana mpango wa kufanya mashambulizi kwenye maeneo ambayo kuna sadikika kwamba kuna vinu vya nyuklia au kuna teknolojia ya nyuklia kule katika taifa la Iran. Sasa wakati Marekani anafikiria kufanya hivyo, Muirani mwenzake amekuja na hiyo habari kwamba sisi tunataka tutengeneze satellite ambayo itakuwa inakuchunguza na wewe Marekani mwenyewe. Can you imagine such kind of thing? Yani wewe unafikiria kumdestroy mtu kwenye eneo sio la bahari, kudestroy mtu sio kwenye maeneo ya unavyofikiria kwamba kuna nuclear, lakini yeye anataka kutengeneza kitu ambacho chenyewe hauna uwezo kwanza kukishambulia. That's first. Lakini cha pili, kina uwezo wa kuja kukuchunguza mpaka nyumbani kwako. Kinachukua picha umbali wa mita 3. Yani satellite ambayo ina uwezo wa kuchukua picha umbali wa mita 3. Mita 3 ni karibu sana. Sasa sijui Wamarekani watakuja na jambo gani jingine, lakini nadhani moja kati ya miscalculation ambazo waliwahi kuzifanya Wamarekani tangu dunia imeumbwa ilikuwa ni miscalculation ya kuanzisha operation ya kupambana na Iran. Yaani hii hesabu mbaya ambayo wameifanya nadhani ndio ambayo inauambia ulimwengu upande wa pili wa shilingi wa Irani ukoje, na kitu ambacho Marekani pengine aliokuwa hajawahi kukifikiria hata kidogo. Kwenye comment section hapo chini sema na sisi kuhusiana na hiyo mipango ya Iran, lakini pia mipango ya Marekani kumdhoofisha huyo Muirani, mnadhani inakamilika au haikamiliki? Mimi naitwa Alex Guido Mvinge.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.